Kama nilivyokuambia, kwa hiyo yule jamaa ameniambia nitafute passport size kwa ajili ya kwenda huko nikamilishe kila kitu. Kwa hiyo mimi nikienda nikirudi, mimi passport size yako mimi nakurudishia blaza.
Wewe kachukue. Wewe kachukue.
Yaani mimi jinsi alivyonielekeza nikamwambia mimi passport size sina, sema kuna mwanangu anayo blaza yangu. Ndio nimekuja uniazime mimi nikienda nikirudi na kurudishia.
Mimi sina ya kwako, mimi nina ya kwangu. Au kuna siku uliacha ya kwako?
Yaani ya kwako wewe ndio uniazime mimi niende, afu nikirudi fresh. Mimi sina, yaani mimi sina passport size blaza.
God have umevuta bangi?
Mbona nusa?
Unavuta bangi?
Mimi sivuti bangi.
Wiki hivyo mimi tunafanana. Yaani ukiniangalia mimi na wewe tunafanana. Yaani mimi naweza kawa na madevu kama yako. Mimi na pua kama yako. Acha mambo ya kishenzi bwana. Mimi mfupi kama wewe. Passport size ni kipicha kidogodogo ambacho kinakufaa wewe peke yako. Kila mtu anatakiwa na ya kwake. Wewe ya kwangu mimi ukatumie kwenye mambo yako, mimi na tunafanana. Mimi nifanane na wewe. Tafuta ya kwako passport size buku jelo mpaka buku. Wewe mimi na wewe tunafanana vipi?
Basi samahani.
Nitakuesha kofi.
Samahani.
Nitakuesha kofi. Kama mambo ya kishenzi hapa unakaa nende kwa mshenzi mfupi ndevu zile. Twenze twenze twenze.
Ah, blaza. Ni aje?
Kama kawa.
Abiria wanabeba?
Kama kawaida panda humo twenzetu hii mpaka nafika Kiwalani twenzetu.
Mimba wanabeba? Abiria.
Abiria nabeba ndio.
Mimba wanabeba? Yaani abiria. Wewe kama unaweza kubeba mimba fresh.
Kuna mtu umekuja naye?
Si abiria wanabeba?
Abiria nabeba panda huko.
Mimba
Mimi bibi mimi.
abiria. Fresh basi.
Oh, uko sawa tunataniana. Uko sawa tunataniana. Mimi nabeba mimba.
Yaani
Wewe unazungumza abiria au mimi nibebe mimba? Mimi nabeba mimba.
abiria, abiria.
Abiria yuko wapi?
Abiria.
Abiria yuko wapi? Abiria unamzungumzia yuko wapi? Sasa mambo ya kipumbavu hizi biashara za watu bwana. Bro, katika maisha usipende kuumizwa na mahusiano. Mahusiano yanahitaji maokoto. Utakuja kugombana na watu bure bwana. We vipi wewe unakuja kusema tu sipendi sipendi. Sipendi vipi unaunga? Yaani vitu vingine hivi unatakiwa uunge. Hey.
Ah, blaza.
Ah, Joka. Basi ujue muda wote wakati mimi naongea hapa nikajua ndio naongea na wewe hapa ndo tunaendelea. Kumbe ulienda hivi.
Yaani
Yaani mimi nikajua hapa ndo niko naongea na wewe hapa, maana muda wote hapa ndio nakusia hapa, muda wote tulikuwa tunaongea kuhusu mahusiano. Ndio nakwambia bwana wewe usijali, yani hapo unatakiwa uwe na maokoto, usio unanungunika upendo upendwi. Kumbe ulitoka hivi. Na watu wafupi bwana, ujue haki ya Mungu tena mimi nilikuwa najua niko na wewe hapa. Sikujua kabisa kama kiroba cha taka hiki. Mimi nikajua wewe. Unajua ukikaa chini unakuwa kiroba cha taka hiki. Wewe mfupi bwana.
Motherfucker. Motherfucker.
Hapa sasa mpaka tufike kule.
blaza.
Oh. Unajua hapa mimi ndo nilikuwa naongea na wewe, mimi nikajua wewe huyu. Ah. Wewe mwanangu sema nao umezidi kweli ufupi. Unajua niliponyanyuka pale nikajua nimekushika mkono ndo tunaenda kubeti. Kweli mwanangu. Serious na hivyo mwepesi kaa wewe complete mwanangu. Sasa changamoto naye mfupi sana afu mwepesi. Serious, rudisha ile twenzetu. Mrudishe pacha yako. Fanana hadi ufupi. Rudisha ile twenzetu chap. Changamka sana sija kama kidogo. Ehe, wewe njoo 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 njoo. Yule mtoto mimi unanitafutia nini wewe? Wewe unachonitafuta mimi nini?
Lakini blaza mimi sijui mpaka unafanya.
Ndio nakuuliza wewe unachonitafutia mimi nini?
Mimi sijui, mimi sina kudai wewe blaza.
Kwa hiyo kama unanidai, kwa hiyo umekuja nyumbani kufanya nini?
Mimi nilikuja nyumbani kukutafuta wewe nimekukosa.
Ehe, ukaongea kauli gani?
Mimi sijaongea kitu.
Wewe bwege si umepiga makelele dirishani pale unasema sijui mimi nimekudhulumu laki nne yako na nusu sijui unanipigia kelele pale mtaani. Wewe si umepiga kelele dirishani wewe?
Yaani mimi blaza kiukweli, mimi sijapiga kelele,
Eh? Ila ulikuwa unaongea na nani? Wewe mimi na wewe tumeonana?
ndo hapa tunaonana.
Haya, watu walijuaje kwa unanidai?
Mimi sijapiga kelele blaza.
Kumbe ulimwambia nani sasa? Sasa sikiliza mdogo wangu, hiyo laki nne yako na nusu usichukulie hela nyingi sana katika maisha ya watu. Wewe huwezi jua mimi jina nimelitengeneza kwa muda gani pale mtaani kwangu. Upuzi wako uliofanya umeleta sitofahamu kuanzia wapangaji wenzangu hawanielewi, mama mwenye nyumba mpaka yani mimi nimetumia gharama kubwa mpaka naenda kuweka kikao ujue. Mimi nimeweka kikao ujue na mama mwenye nyumba, nimeweka kikao na wapangaji wenzangu kwa sababu yako wewe ujue. Nimetumia gharama kubwa kifea, kibaharia mdogo wangu kuanzia leo mimi na wewe tunakataana, deni lako tumemalizana. Kifea, kifea tumemalizana.
Blaza mimi
Sasa wewe unachokitafuta utakuja kukipata. Unachokitafuta utakuja kukipata. Tumemalizana.